Kuonyesha wananchi ambao watapisha barabara hiyo. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana Mheshimiwa Salma Rashid Kikwete, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba kuuliza swali la nyongeza. Barabara ya Ngongo, Milola na Michiga yenye urefu wa
Mheshimiwa, simamisha hicho kisemeo.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Naomba kuuliza kuhusu barabara ya Ngongo, Milola na Michiga, na hii barabara ina urefu wa kilomita 82. Tuliambiwa itajengwa kwa kiwango cha lami, mpaka leo bado hatujaiona hiyo lami. Kibaya zaidi kwenye barabara hii, sasa hivi mvua hizi zinazonyesha, hii barabara imekatika yote, na wakaweka mchepuko diversion ya pili, na hata ile diversion ya pili nayo imekatika. Na barabara hii ni kiungo muhimu baina ya majimbo matatu, jimbo la Lindi, jimbo la Mchinga na jimbo la Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante sana.
Tunaomba kauli ya serikali, lini barabara hii itarekebishwa? Kama si kurekebishwa, ina maana kwamba majimbo haya yote yatakuwa yamejifunga. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Salma Kikwete, mbunge wa Mchinga, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Salma kwa jinsi ambavyo anafuatilia hii barabara ya Ngongo, Milola na Michiga yenye kilomita 82. Mheshimiwa Spika, barabara hii inapita kwenye miinuko mikali na kama alivyosema pia kuna maporomoko mengi ya maji. Sasa kwa kuwa barabara hii imekatika, Mheshimiwa Spika, naomba kutumia nafasi hii kumwagiza meneja wa TANROADS ahakikishe kwamba kesho anafika maeneo yote na kuhakikisha kwamba anapeleka wakandarasi kwa ajili ya kurekebisha hii barabara, na nipate taarifa kuanzia kesho, ambapo pia atawasiliana na Mheshimiwa mbunge kuona kwamba hili swala linafanyika ili kuhakikisha kwamba barabara hii inapitika. Na kuhusu ujenzi kwa kiwango cha lami, Mheshimiwa Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ina azma ya kuijenga na fedha bado zinaendelea kutafutwa. Basi zikipatikana, Mheshimiwa Spika, tutaanza kuijenga hii barabara kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ungetusaidia, ungetoa hilo agizo kwa mameneja wa mikoa yote ili wabunge humu ndani wajue kwamba barabara zilizokatika, ili wajue barabara zilizokatika kwenye maeneo yao ambazo hakuna mawasiliano, basi wajue kila mahali kazi itafanyika, kwa sababu la sivyo ndio maana wanaona wabunge bado wamesimama wengi hapa. Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, naomba kutumia nafasi hii kuwaelekeza mameneja wote wa TANROADS katika mikoa yote wahakikishe kwamba barabara zote ambazo zimepata changamoto wanakwenda haraka, na kama wanahitaji msaada wa makao makuu basi waweze kuwasiliana na wizara moja kwa moja ama TANROADS makao makuu ili barabara hizi ziendelee kupitika. Asante Mheshimiwa Spika.
Asante sana. Nilikuwa namtafuta hapa waziri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri Na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.